Na mwanamichezo popote ulipo, karibu kwenye Soka in Swahili, channel nambari 1 ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, basi usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Na moja taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tayari wameshaanza kuwapa mikono ya kwaheri baadhi ya makocha pamoja na madaktari wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kupitia katika ukurasa wa rasmi wa Instagram wamethibitisha kuachana na makocha wawili pamoja na daktari wa timu hiyo, ambaye kwanza alikuwa ni Zakaria Choluha, ambaye huyo alikuwa ni kocha wa magolikipa, ambaye huyu bwana hatimaye siku hii ya leo rasmi ameachana klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pia mtu mwingine ambaye ameripotiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuachana nao ni Kelvin Mandla, ambaye huyu alikuwa ni kocha wa viungo wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pia mwingine alikuwa ni Farid Kasima, ambaye huyu alikuwa ni mtaalamu wa viungo katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo basi hao tayari wameshapewa mkono wa kwaheri na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona tayari panga la wekundu wa Msimbazi Simba linaanza kufanya kazi taratibu. Kwa time hii wameanza kwa baadhi ya viongozi au makocha na kusema hivyo, na safari ijayo watahamia kwa wale wachezaji ambao watakwenda kuachana nao kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 wa 2024. Wote hawa wameambiwa thank you. Umeona? Tafadhali fuatilia Soka in Swahili ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. But thank you and bye bye.